Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nchi yetu leo iko kwenye kampeni ya matumizi ya nishati safi. Na sisi lazima tuingie kwenye kampeni kama viongozi wa chama, tuelimishe wananchi. Tumeanza na taasisi, majeshi, sekta za elimu na wale wote wanaopika chakula cha kuanzia watu 100. Mwisho ilikuwa Disemba 30 mwaka 2024. Na tushaagiza wakuu wa wilaya na mikoa kukagua shule zote zinazopika chakula kama wameshabadilisha teknolojia. Kama hawajabadilisha waharakisha kubadilisha kwa sababu tayari wameshapita muda. Lakini kwa wananchi tunaendelea kuwahamasisha na kuelimisha watu waanze kubadilika kidogo kidogo. Malengo yetu kufikia mwaka 2034 tuwe tumefikia 80% ya Watanzania kuwa wanatumia nishati safi. Nenda mkaseme hilo viongozi kwa wananchi. Watu waanze kubadilika, kuacha kutumia kuni na mkaa kwa kukata miti ili tutunze mazingira. Na rais wetu anaendelea kupata heshima mpaka huko duniani. Viongozi, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa nchi. Tusitoke kwenye reli. Hata kama atakuja nani na lugha gani, sisi tukae kwenye laini yetu ya kueleza tulioyafanya. Mbunge wetu atakuwa mstari wa mbele, madiwani wetu atakuwa mstari wa mbele kueleza tuliyoyafanya, iwe ni kwa ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, kitaifa tutaeleza. Watanzania wanajua serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Tulipoahidi wakatuamini, wakatupigia kura. Leo tunakwenda kuwapa mrejesho. Viongozi tusimame imara. Tuanze kutoa maelezo haya kabla mgombea urais ajaja na mgombea mwenza. Sisi tuwe tumeshaweka mambo vizuri. Wengine watakuja watasema, watatafuta na lugha pia za ushawishi bila kutenda kazi. Lakini sisi tumeshaanza na tunaendelea, tusimamie hilo kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Katavi, mimi nimekuja hapa leo kama nilivyosema, sijaja kwa mara ya kwanza, nimekuja hii ni kwa mara ya 4. Na huu ni mkutano wangu wa pili kwenye mkoa huu wa kueleza utekelezaji wa ilani. Si tu kwa mbunge wa eneo kueleza utekelezaji kwenye jimbo, lakini pia tunaeleza pia na mwelekeo wa kitaifa, na kwamba serikali yetu imejipanga vizuri kueleza haya kama mrejesho kwa Watanzania na kuwasihi waendelee kutuamini ili watupigie kura za ndio kwa mgombea wetu ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, na nyie mkiwa pia mmeshaanzilisha mchakato huu wa kuomba kura na kuwaambia wananchi huko. Ndugu viongozi, nirudie tena kusema kwamba nyie ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndio mtakaoungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais na Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi mgombea mwenza na wale wote ambao wataungana nao katika kuomba kura, lakini nyie mtakuwa ndio waombaji nambari moja kwenye maeneo yenu. Tunapokwenda kuomba kura kwa Watanzania hawa, ni lazima tujipange kuwaambia vizuri. Na mimi nimeyazungumza yale yaliyo muhimu ambayo wananchi wetu kila siku wakilala wakiamka wanaamka nayo: maji, elimu, afya, kilimo, umeme, barabara na huduma nyingine kama wafugaji na wavuvi. Haya ndio mnatakiwa myajue vizuri ili nyie mkawa wasemaji nambari moja. Kwa lazima tuishi wamoja, lazima tuwe tunauelewa mmoja, na ni lazima tujitoe kwenda kuwaambia na kuhamasisha na kuhakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaunda serikali iliyo imara.